Online TV.
Siku chache baada ya uchaguzi mkuu kufanyika nchini Tanzania na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kumtangaza mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli kuwa mshindi kwa asilimia 84. Baadaye kidogo vyama vya upinzani hasa CHADEMA na ACT Wazalendo kutangaza maandamano ya amani nchi nzima ambayo yalikwama. Sasa viongozi hao wa upinzani wamekuja na mpango mwingine kabisa ambao ni wakuja na hoja mkakati nyingine. Hayo yameelezwa na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe baada ya kuripoti kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam akiwa pamoja na mwenyekiti wa CHADEMA Freeman MBOWE. Wawili hao wakiwa pamoja na aliyekuwa mgombea urais wa CHADEMA Tundu Lissu na katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, Oktoba 31 walitangaza maandamano yasiyo na kikomo na walipanga yaanze Novemba 2. Hata hivyo, kabla ya siku hiyo kufika, polisi walimkamata MBOWE, wajumbe wa mkutano mkuu wa CHADEMA Godbless Lema na Boniface Jacob, na siku tatu baadaye Zitto ambaye alikwenda kituoni kuwajulia hali wenzake, huku mwenyekiti wa baraza la wanawake CHADEMA Bawacha Halima Mdee akijisalimisha siku hiyo. Lakini Novemba 2 viongozi hao waliachiwa na kutakiwa kuripoti polisi jana, siku ambayo wametakiwa kuripoti tena kituoni hapo Jumatatu ijayo. Mbali na viongozi hao, Lissu naye alikamatwa akiwa nje ya ofisi za Umoja wa Ulaya EU, lakini aliachiwa muda mfupi baadaye. Wakati wao wakiachiliwa hadi jana, wanachama 18 wa vyama hivyo walikuwa wakishikiliwa polisi baada ya kukamatwa kuanzia Oktoba 28. Katika maelezo yake, Zitto anasema vyama vyote vinaendelea na vikao ili kujua nini cha kufanya na kuendelea kujipanga dhidi ya maadui zao. Vikao vyao vinaendelea kujua nini cha kufanya ili kujipanga zaidi, lakini maandamano yetu yasiyokuwa na kikomo yako pale pale, alisema Zitto. Wanaoshikiliwa sasa, watu 18 kutoka mikoa tofauti wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kufanya vurugu siku ya uchaguzi mkuu. Miongoni mwao 11 wapo mkoani Arusha na ambao jalada lao limepelekwa kwa mkurugenzi wa mashtaka, mmoja kutoka Katavi na 7 kutoka mkoani Mbeya. Wakati huo huo, wafuasi 10 kutoka vyama tofauti waliokuwa wanashikiliwa na jeshi la polisi jijini Dar es Salaam wameachiliwa kwa dhamana. Wakizungumza kwa nyakati tofauti kuhusu kuendelea kushikiliwa kwa watuhumiwa hao, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Salum Hamdun amesema tayari uchunguzi dhidi ya watuhumiwa 11 umekamilika na watafikishwa mahakamani. Wakati kamanda Hamdun akisema hayo, mwishoni mwa wiki katibu wa CHADEMA wa mkoa alisema wanachama zaidi ya 34 walikuwa wamekamatwa kutokana na vurugu za uchaguzi. Wakati watuhumiwa hao wakisubiria kufikishwa mahakamani mkoani Mbeya, makada 7 wa vyama vya siasa kati ya 13 bado wanaendelea kushikiliwa na polisi kwa mahojiano kutokana na makosa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kushawishi maandamano, vurugu na kujeruhi watu siku ya kupiga kura. Akizungumza, kamanda wa polisi mkoa huo Yurich Matei amesema wengine wameachiliwa kwa dhamana, lakini kwa waliobakia 7 uchunguzi unaendelea na watafikishwa mahakamani. Amesema kabla ya siku ya kupiga kura, baadhi ya wafuasi na makada wa vyama vya siasa waliungana na kushawishi wanachama kufanya maandamano katika ofisi za msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mbeya. Siku ya kwanza walifika wakaimba, lakini sisi tulikaa kimya. Walipochoka waliondoka na kurejea siku ya pili wakiwa wameandamana pia, jambo ambalo kwa polisi tulilazimika kuchukua hatua za kisheria dhidi yao kwa kusababisha shughuli kukwama kutokana na kelele nje ya lango kuu, anasema kamanda huyo. Aidha, kamanda Matei aliwatahadharisha makada wa vyama vya siasa kutumia busara katika kipindi hiki na wasiwatumie wananchi kama chombo cha kuwashawishi kufanya maandamano ama vurugu kwa kujua serikali imelala. Jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa anasema wafuasi 10 waliokuwa wanaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi baada ya wengine kuachiliwa nao wameachiliwa. Mkoani Katavi, Ngalilwa James anaendelea kushikiliwa kwa kuwarushia mawe askari polisi wawili waliokuwa wakilinda amani baada ya uchaguzi. Kamanda wa polisi mkoa huo Benjamin Kusaga anasema Oktoba 29 usiku askari polisi wakiwa katika doria ya kulinda amani na kutuliza ghasia zinazoweza kujitokeza baada ya uchaguzi walikutana na kikundi cha watu wachache waliokuwa wanataka Kuvuruga amani. Baada ya kutakiwa kuwatawanya, walikuwa waelewa, walitekeleza, lakini baadhi walikaidi. Tulitumia nguvu kadri ya kuweza kuwatawanya kabla hawajatawanyika. Huyu mtuhumiwa akiwa na wenzake kwenye kundi hilo tunaloendelea kuwatafuta pia aliwarushia mawe askari wakiwa kwenye gari la polisi na wenzake kusababisha askari wawili kujeruhiwa. Huyu hapa ni kijana mmojawapo kati ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambaye anaeleza namna ambavyo mkakati ulikuwa umesukwa wa kufanya maandamano.
Mida ya saa 3 usiku nilipigiwa simu na Boni. Kumbuka mimi nishawahi kumuendesha Boni kama dereva wake binafsi.
Boni ni nani?
Boniface Jacob aliyekuwa meya Ubungo. Ya, nishawahi kumuendesha huko nyuma kama dereva wake binafsi na kusaidia kazi zake nyingine za private. Kwa jana saa 3 usiku nikiwa nyumbani Tegeta alinipigia simu akaniuliza niko wapi, nikamuelekeza, akamwambia mimi niko nyumbani. Akaniambia basi nina shida na wewe, kama tunaweza tukakutana. Zamani tulikuwa kama anakuja maeneo ya Tegeta anaenda Bunju, yeye maana yake anakaa Ubungo anatia Tegeta anasimama pale kwa Ndevu. Akamwambia basi simama pale kwa Ndevu nikupitie. Kweli alikuja na gari ndogo aina ya Toyota ST, ndani akiwa na watu wawili wengine, kwa tukawa wanne. Kaniuliza vipi unapajua kwa Mdee? Kwa Halima Mdee ambaye alikuwa mgombea ubunge wa Kawe. Nikamwambia napajua, japokuwa nimeenda zamani sijajua kule kama, kwa sababu ni mji mpya Mbweni kule, kama mji umekuwa vipi, lakini nitapakumbuka. Kwa tulitoka na kutoka Tegeta kwenda Mbweni nilikuwa naendesha gari mwenyewe. Kwa njiani ndo akaniambia bwana, tuna kama ulivyosikia matamko ya viongozi, tutakuwa tuna maandamano kuanzia Jumatatu. Na target kubwa ni kuhakikisha senta zote kubwa zinasimama, tupate vijana strong, vijana ambao sio waoga, ambao wanaweza wakachoma matairi barabarani, wanaweza wakafanya fujo kwa maana mji usimame na kuchoma mambo mengine mfano masoko na magari na kadhalika. Kwa hiyo mimi jukumu kubwa ambalo nilipewa kwa Tegeta kwa kipande kile niweze kutafuta vijana ambao kama nitawapata kuanzia vijana 50 na kuendelea, hata kama watakuwa 100 sio mbaya. Yeye angekuja kwa upande wa Tegeta.
Kwa upande wa Tegeta.
Kwa hiyo angekuja angeongea nao vijana, angewapa maagizo mengine zaidi ambao sasa kwa pale, kwa sababu tayari tulikuwa kwenye movement yetu kuniambia. Lakini target kubwa mimi niliambiwa nitafute vijana ambao sio waoga, wako strong, hata kama nitapata mateja na utabangi wanaweza kufanya matukio basi.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa kupewa hayo maagizo?
Ya, tulitoka tena pale muda huo tuko kwenye gari sasa tunaelekea kwa Mheshimiwa Mdee. Kwa hiyo tulifika kwa Mheshimiwa Mdee ambapo pia kule kikao kiliendelea kwa muda kama wa saa moja, tukarudi akanisisitizia maagizo yale yale kwamba niendelee kutafuta hao vijana nihakikishe. Ina maana nihakikishe mpaka ikiwezekana hata jana nisilale mpaka asubuhi napata vijana hao. Na kama nitawakosa asubuhi basi asubuhi niamke mapema sana niendelee kutafuta idadi ile at least iwe kubwa.
Baada ya hapo sasa ukatafuta vijana hao.
Niliwapata baadhi na ilipofika mchana wa leo alinipigia simu kuniuliza nimefikia wapi. Kwa hiyo nilimwambia tulipofikia, akaniambia basi jioni kwa idadi yoyote ambayo utakuwa umepata jioni mimi nitakuja nitaongea nao kwa kuwaelewesha nini kikubwa vitu vingine wanavyotakiwa kufanya. Lakini sasa kwa sababu mkono wa jeshi la polisi ni mkubwa, wakati naendelea kabla jioni sijaonana naye mida saa 9 saa 10 maeneo ya Tegeta kwa Ndevu nilikamatwa na polisi.
Na nini ulishawishika na nini mpaka na wewe ukatafuta hao vijana ili ufanye maandamano? Kwamba labda kuna kitu uliahidiwa?
Yeah, of course vijana waliahidiwa kwamba kuna pesa ambazo wanaweza wakalipwa wakifanya matukio, na mimi mwenyewe niliambiwa bwana, japokuwa sikuambiwa ni kiasi gani, lakini niliambiwa kuna pesa ambayo wanaweza nikalipwa kufanya matukio.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.